Katika aya zilizopita ya hiyo Surat Fussilat, aya mbili zilizopita hizo, Mwenyezi Mungu pale amezungumzia makusudio ya kila mwanadamu, lakini kama ummati Muhammad kazungumzia vile vile majukumu. Tuna mambo mawili, tuna makusudio ya kuletwa kwetu hapa duniani, lakini kuna majukumu vile vile. Pale kamueleza yule, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliofanya maamuzi wakamkubali Mwenyezi Mungu, bimaana kukubali amri zake, kujiepusha na asiyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqamu, kisha wakadumu kwa hayo. Ahwali za aina mbalimbali zitakuja, lakini wao wakadumu ila almaut, mpaka wanakufa namna hiyo, pamoja na mawimbi hapa na pale. Hii ndio makusudio ya kuletwa kwetu hapa duniani. Na wewe ulipoitamka na ulipoikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maana yake ndio hivyo. Mimi niko tayari kwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzitekeleza kadiri ya uwezo wangu na kujiepusha na yale yote aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitadumu kwa hilo iwe iwavyo. Ndio maana yake kataba huo. Sasa ukifanya hivyo kweli, malipo sasa Allah anasema yanaanzia hapa hapa duniani, tatanazzalu alaihim malaika, katika yale mazingira mazito ya hofu na uoga uliokujaa wa kuiacha hii dunia, Allah anasema mimi nitamteremshia malaika huyo. Wakija kumliwaza, huna kiliwazo chingine chochote utacholiwazika zaidi ya hiko. Mtoto aliye kule upande wake, mke asononeke kule upande wake, rafiki aseme vya kusema kule upande wake, huwezi wewe kuliwazika zaidi ya kiliwazo hiki ambacho atakupa Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake. Alla takhafu. Kwani unaogopa nini? Kipi kinakutisha? Sio na hofu ya huo mauti, wala usiogope pale kaburini, wala kule kufufuliwa. Nahnu awliyaukum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kiliwazo cha ajabu Sheikh wangu. Ndio maana wenzetu waliotangulia utaona wakipata viliwazo hivyo. Abdullah ibn Mubarak radhiyallahu ta'ala anhu, huyu hata sio sahaba, lakini ni mtu ambaye qala rabbi Allah thumma istaqama. Yeye alisema mimi Mola wangu ni Allah, alafu akawa na msimamo. Siku anatolewa roho yake, sijui alioneshwa nini, alikuwa anaangalia kando ya nyumba yake kule kwenye chumba pembeni, kwenye kona kule, akaanza kutabasam huku akisema limithli hadha falyamali lamilun, kwa ajili ya neema kama hizi wajipinde wenye kujipinda. Anasema hivyo na roho inatoka. Hata wakina nani waliotangulia maswahaba, Bilali mke yuko pembeni anapiga kelele, wa karubata, mume wangu leo ndo anaondoka, msiba mkubwa ulioje huu. Bilali anamwangalia mkewe anamwambia wa taraba, raha iliyoje, nalqi ahiban ghada, kesho mimi nakutana na wapenzi wangu Muhammadan wa suhba, Muhammad na masahaba na Muhammad ile suhuba yake ile. Wewe unasema msiba, wa taraba, hii neema kubwa Sheikh. Ndio hivyo, hamna pressure inatoka wapi? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wakati yuko katika sakarati al-maut, wamekuja watu kutoka msikitini kutembeleana. Sheikh, huu ndio Uislamu, hakuna Uislamu kinyume na hivyo. Tumekwenda hapa Kiwalani pale sehemu moja pale, Sheikh wangu, tunafanya jaula hivi. Bwana mmoja akasema hapa kuna mgonjwa naye angalau akapate dua zenu. Akasema twendeni. Kwenda yule bwana kastuka kama kafufuliwa Sheikh. Anauliza imetoka, ameambia hii kundi imetoka sehemu huko ndio imekuja hapa. Sasa ndio maana mimi nilikuwa muumini wa msikiti huo hapo huo, na mwaka wa 12 niko kitandani hapa sijamuona imamu wala maamuma kuja kuniangalia hapa. Sasa Uislamu wote tumeupata wapi Uislamu namna hiyo? Sasa Abu Bakar Siddiq wakati yuko kitandani, wakaenda watu kutoka msikitini, wakafika wanamuuliza baadhi ya maswala. Wamuuliza uliza, mwisho anamuuliza hal nadhara ilaika tabibu, daktari amekuona, amekuja daktari? Akasema Abu Bakar sema naam. Qalu madha qala laka tabib, daktari kakwambiaje? Abu Bakar anawajibu, daktari ameniambia hivi, inni fa'alu lima uridu, mimi nitafanya nilitakalo. Sasa daktari gani usha wangu?
Allah, na pressure. Ala, daktari kashaniambia, si ndio daktari mkubwa huyo? Kanaambia faalu lima uridu, lile nitakalo mimi ndio nitalolifanya. Kwisha habari. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu naye yuko katika sakarati al-maut. Kuna watu kutoka msikitini wameenda kumuona, kutembeleana ndugu zanguni, kuna mliwaza mtu kwenda kule, wanaanza kumuuliza ma tashuru, unajionaje, unajisikiaje, hali ikoje? Asema ashuru dhunubi, madhambi yangu ndio yanotia pressure sasa hivi. Wanaona basi sawa, lakini ma tashtahi, we mgonjwa wewe unatamani nini? Mgonjwa anaulizwa vitu kama hivyo, yeye anasema ashtahi maghfirata rabbi, ninachotaka ni msamaha tu wa Mola wangu. Sababu huyo kaishi mbele yake ilikuwa jambo hilo, kwa hiyo mpaka katika sakarati mauti anaingia katika hali hiyo. Wewe muulize mgonjwa wetu wa leo, si watu wa matamanio na nafsi. Haya, mgonjwa yuko katika sakarati mauti, unatamani nini? Sasa
Mimi sina makubwa, nipatieni vichipsi kuku tu.
Ana makubwa, yuko katika sakarati mauti, taka chipsi kuku. Lakini anambia ninachotamani mimi maghfirata rabbi. Anaulizwa Ibn Mas'ud, hapa ni Uthman ibn Affan hapa na timu yake ambaye ndo rais wa nchi. Wewe akija rais wa nchi kukuangalia naona utafufuka kitandani, mbona ndo kila kitu tayari. Anaambia hal amru ilaika tabib, unasemaje nikuletee daktari? Kuna madaktari wa ikulu hapa. Wakati mambo Uislamu ulikuwa umekwenda mbele kweli kweli. Ibn Mas'ud anamwangalia Amir al-Mu'minin anamwambia at-tabibu amradhani, huyo daktari wenyewe ndo alionipa shida hii, huyo daktari wenyewe ndo alionipa haya maradhi. Sasa unaambia nimwambie daktari. Taib anaambia sasa wewe tunalewa. Maana Ibn Mas'ud alipata mabinti. Watu mabinti kama 12 hivi. Hakuwa na watoto wa kiume. Mabinti, baadhi riwaya inaonyesha hivyo. Wakaambia halamuruka bila ata, unasema tukupe open check. Hapo anaeleza rais wa nchi, wewe unasemaje kama hapo shababu? Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anamjibu jamaa, anambia la hajata li, mimi sina haja hiyo, na shida nayo gani mzee? Wala anaambia yakunu libanatika min ba'dika, itakuja kuwasaidia mabinti zako baada ya kuondoka. Ibn Mas'ud shekh wangu kakaa mzima mzima akachegmea kwenye ukuta, anasema hal takhsha ala banati alfaqr, nyinyi mnaogopea mabinti zangu fakir. Wa inni allamtuhunna yaqra'na alwaqi'a kulla layla, mimi nimewafundisha mabinti zangu wote wanasoma idha waqa'at alwaqi'a kila usiku ikiingia namna hiyo. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam annaha man qara'aha, kwamba yule mwenye kuisoma ya waqia la tafutu alfaqatu abada, la tusibu alfaqatu abada, mtu huyo atapatwa na njaa. Sasa huku kuna mamilioni, huku kuna idha waqa'at alwaqi'a. Jamaa na yaqini kwenye idha waqa'at alwaqi'a, kwa sababu idha waqa'at alwaqi'a kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huku kwenye mamilioni hakuna. Anaweza akapata leo leo akafilisika, lakini sio kuishi kwa sababu ya kufilia mbali yeye mwenyewe vile vile. Kwani wangapi wanakusanya mambo ili aishi, lakini ndio kwa sababu ya kifo chake hayatokei asubuhi na jioni. Hiyo ndio habari. Allahu akbar. Kwa hiyo hawa alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kwa wana msimamo, malipo yao yanaanza hapa. Tatanazalu ala almalaika alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu ya huko mnakokwenda, wala msihuzunike na haya mnayoyaacha, mke, watoto na mambo mengine mengine. Nahnu awliyaukum, tuko pamoja, tutasimamia yote sisi, haya na ya huko huko utatia baraka, hakuna atodhalilika, na huko utakwenda salama. Hiyo ndio habari. Sasa baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila, huyu hii mukabala wake ni hii shekh wangu, alladhina qalu, hao wamesema, wakawa katika msimamo ha? Lakini waman ahsanu qawlan, nani mwenye mazungumzo yaliyokuwa mazuri, mimman daa ila Allah, kuliko yule mwenye kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa haya ni majukumu sasa yale pale makusudio kule toka kwa hapa duniani kaa sawa, lakini wengine una jukumu juu ya wengine. Wa amila saliha, akatenda matendo mazuri, waqala innani minal muslimin. Habari hizo. Ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, kuliko mwenye kuilingania dini ya Mwenyezi Mungu. Wa amila saliha, dawa na amali, vitu vinakwenda pamoja hivi, dawa na amali, alilmu wad-da'wa wal-amal, hivi vitu vinakwenda pamoja hivi.
Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake hakutaja, huyu ni dai. Yule mcha Mungu yule malipo yake ameambiwa tatanazzalu alaihim malaika, atateremkiwa na malaika. Lakini huyu dai huyu malipo yake hakutajwa, kwa sababu sasa sijui Mwenyezi Mungu akutajie vipi mpaka uwe na akili ya kuweza kufahamu malipo ya dai. Hayasemeki, huwezi kuelewa wewe. Tunaambiwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam anamuuliza Mwenyezi Mungu, kam ujrati dai, huyu dai hasa mwenye kufungua ulimi wake akawalingania watu wengine, malipo yake yanakuwaje? Allah anamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, likulli kalimatin ibadatu sana, kila neno moja atakalolitamka anapata malipo ya ibada ya mwaka mzima iliyokubalika. Wewe kuwa mcha Mungu utapokuwa mcha Mungu, lakini kwa siku wewe huwezi ukaswali faradhi tano, utabaki hizo hizo nne, hata ulikuwa nani, nne hizo hizo. Kwa hiyo utabaki na faradhi zako nne, lakini dai ana uwezo wa kuswali faradhi zaidi ya nne, tano. Faradhi ziko tano, swala tano, si ndio? Uongeze hapa. Lakini dai kawalingania watu wanne watano wanaswali fardhi. Katika daftari yake anaandikwa swala za fardhi, kiacha zake tano na hizi tano tano za wengine zote zinaandikwa mule. Kuna mzee mmoja hapa mashuhuri mashallah, mwaka juzi tulikuwa naye hija, akanambia shekhe, hii ni hija yangu ya 50, hija ya 50 anahiji, alhamdulillah. Lakini hizo hija zote 50, moja tu ndio hija ya fardhi, zobakia zote za sunna, nawafili hizo 49 zote. Lakini dai kawahamasisha akawaandaa watu 10 tu akahiji hija za fardhi, amehiji wale. Yeye katika daftari lake anaandika hija ya fardhi, shekhe wangu, na ile yake namna hiyo. Hivi ndio habari. Ndio maana nikamwambia hapa malipo ya huyu makubwa Mwenyezi Mungu hakutaja hapa, man ahsana qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ha? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanya hisani kubwa umma kufanya wote wawe madai, kila mtu apate hisa wafiri ilikuwa kubwa. Lakini sasa hiyo dawa yenyewe nayo inakwenda na akhlaq. Hakuna dawa bila akhlaq, shekh. Dawa bila akhlaq hakuna hiyo dawa ya namna hiyo. Hakuna atakayekuelewa. Wewe ukisikia eti sijui Uislamu kwa upanga, hiyo sio sawa shekhe. Akhlaq. Masahaba walikuwa kijigamba mbele ya dunia, wanaambia kunu mithlana, wanaitangazia dunia, kuweni kama tulivyokuwa sisi. Nini maana yake? Yakini zenu, imani zenu kama imani zetu, ibada zenu kama ibada zetu, ziwe hivyo. Muashara, muamala, akhlaqi kama tulivyokuwa sisi, kunu mithlana. Leo nani anaweza kusema hivyo shekhe? Ana manyanga shughuli mzima, atathubutu mtu kusema hivyo? Kun mithli, tapeli kama wewe, ha? Khiana, dhulma, chuki. Sasa hii dawa ifike mahala pake, lazima inatakiwa nini? Akhlaqa. Allah anasema akhlaqi zikifikia daraja, fike pale pale, fike pale pale. Sil man qata'aka, akhlaqi, ungana nalo kukata, yani yake kinyume na akili ya mtu. Afu man dhalamaka, samehe alokudhulumu. Ahsin ila man asaa ilaika, fanye wema alokufanyia unyama. A'ti man haramaka, mpe asiyetoa chake. Hizo ndio akhlaq. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mambo mazuri hayawezi kuwa sawa na maovu kwa sekta zote zile. Kwanza ikiwa na maana wala hasanatu wala sayyi'a, mema hayawezi kuwa sawa na mabaya. Ina maana ay hasana, haya mazuri mema nayo yana daraja tofauti tofauti. Kila mmoja ana daraja zake na kila mema na daraja zake. Dhikri itakuwa na daraja zake, Qurani na daraja zake, swala na daraja zake, khuruji na daraja zake, daraja daraja zile la hazina ukomo. Kwa hiyo wewe usitosheke, hazina ukomo. Daraja za kheri hazina ukomo, lakini na maasi vile vile, kila mmoja ana yake. Aliyoyafanya Firauni sio sawa na atakayofanya Firauni wa zama hizi, yana tofauti vile vile. Ina maana hiyo. Lakini maana nyingine, wala hasanatu wala sayyi'a, kudhihirisha zile akhlaqi zako nzuri pamoja na kufanyiwa maovu yote, wewe udhihirishe akhlaqi zako nzuri. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa kabisa, ili mradi wewe una ikhlasi yako na umekaa vizuri na mtu akafanya yake ya kufanya, basi hayo mambo hayawezi kuwa sawa sawa. Kinachotakiwa sasa, idfaa billati Hiya ahsan. Wewe idfa billati hiya ahsan, ondoa, zuia hayo maovu, maovu yazuie billati hiya ahsan, kwa kutumia akhlaqi nzuri, billati, kwa yale ambayo ahsan, yaliyokuwa nzuri, bimaana bil akhlaq, tumia akhlaqi njema. Kwa maana nyingine, hayo maovu mnayoyachukia hayo, bila kutumia akhlaqi, mashekhe wangu, hayawezi kuondoka, bali yatawafanya watu wawe masugu na mwisho wanaweza kurtad. Mtu anafanya maovu yake, wewe usipotumia hikma ukatumia hiyo billati hiya hasan, ud'u ila rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana. Yule anafanya maasi, yuko mazingira amemchukua, jahili fulani hata hajielewi, ufakiri. Hivi vitu vitatu hivyo ndio vimefanya mtu achanganyikiwe: ufakiri, mazingira machafu na ujahili. Sasa huyu usipotumia hikma, huyu unaweza kufanya ndo akawa nunda zaidi. Kama utaanza kumbomoa bomoa, kumsema sema ovyo ovyo, umshambulie, atakuwa nunda zaidi. Aidha anaweza hivi anayafanya haya ni fasiki. Ukishamfahamisha alafu akibisha sasa akapinga, unamtoa katika ufasiki, anaingia katika kufuru kabisa. Kwa hiyo utakuwa umemtoa katika ufasiki, umemtia katika ukafiri, na hii jukumu lako wewe dai wewe. Kwa hiyo hivyo billati hasa, onesha tabia njema, huyu atasogea. Tueni mfano hapa Ramadhani juzi hapo kwetu Buguruni hapo kuna mama mmoja jirani yetu pale, namkuta pale, manake asubuhi ndo kashaenda ndaa chai vitumbua maandazi nini, kama hakuna mwezi wa kama Ramadhani. Naambia we bibi, imekuwaje hili? Huoni kama balaa moja ili kubwa? Wewe zigo lako kulibeba linakushinda. Maanake watu wakija hapa wakila watakavyokula, yale madhambi yote yao unachukua wewe vile vile. Naam, baada ya kushiba yale matendo yote wataenda kufanya huko, zigo linarudi kwako. Zile harakati zako na kwenda sokoni na kusanya hiki na kusanya kile, hiyo ni jahannam, makaa ya moto hayo. Anasema mimi nifanyeje? Mimi sina mume, sina kazi na sina chochote. Namuuliza, kwani wewe hasa katika hiyo yote unapata kitu gani hapa? Anasema mimi 5,000 6 mpaka 7 mimi napata, ndio niendeleshea mambo yangu. Kaambia basi inshallah utafanya utaratibu upatiwe 150,000 ambayo ni 5,000 kwa siku, wachane na habari hii. Akasema inshallah nitashukuru. Kapelekewa shekhe wangu, kaachana na habari na kushukuru. Sasa ungekaa pembeni, niangalie lile tena, Muislamu, babake Muislamu, anafanya mambo gani ya kikafiri? Ndio unampoteza kabisa. Idfa billati hiya ahsan. Jambo limekosekana leo hili. Watu wanajifanya makatibu wa Mungu, wanamtia motoni, amtakaye anamuingiza peponi, amtakaye ndo katibu mkuu wa Mungu. Huyu kafiri, huyu khurafi, huyu nani? Hii habari imetoka wapi? Na kauli za kipumbavu za hakuwahi kusema yoyote kwa nahnu ala alhaqi wa hum ala albatil, kwamba sisi tuko katika haki na walobakia wako katika batil. Habari hiyo kakwambia nani shekhi wangu? Ni sahaba gani aliyojitangazia hivyo? Ni tabina gani aliyojitangazia hivyo? Kabla sakarati almaut wamejijuaje? Idfa billati hiya ahsan, ondoweni uovu kwa khasla, tabia njema. Maana yake kalghadabi bisabr, mtu kakukasirikia wewe mfanyie subra. Waljahl bilhilm, mtu kakufanyia ujinga fulani, ujahil fulani, fanyia upole. Walisaa bilafwi, na kama akufanyia makosa na machafu samehe taratibu. Najua tatizo kubwa sisi tumeshindwa kuelewa kwamba yani mfumo mzima wa dawa, juhudu dawa manqulun laysa bimaquli, juhudi ya dawa imenakiliwa namna ilivyokuja vile vile walivyopita wenzetu kuanzia mitume na masahaba na wengine wengine, sio maakulu wewe utumie akili yako tu. Maana kuna kitu kinaitwa kulliyatu dawa, ana khirij bi kulliyati dawa, mimi nimetoka chuo kikuu cha dawa, kwa hiyo dai mkuu huyo. Habari hiyo wapi? Basi unamzidi mtume, maana hakuwa na hiyo kulia hiyo hata maswahaba. Wallahi billahi sichomekei, nilikuwa na kijana mmoja hija, anaambia tunazungumza kuhusu mfumo mzima wa kazi ya dawa. Sasa na maana mimi ndo niache, maana mimi nimesoma na digrii ya dawa hapa. Sasa na maana niache ya madigrii yangu nifuate utaratibu? Nikamwambia sina kueleza, hakuna niambiwa ufuate, lakini nakueleza utaratibu uko hivi. Basi alhamdulillah tukatengeneza urafiki fulani. Baada ya muda ananiambia shekhe, pamoja mimi niko Maka na mtihani nyumbani kwangu, niombee dua, mke wangu haswali. Mkewe ana digrii ya dawa, mke haswali. Sasa hayo ndo madigrii hayo, akili akili, taratibu ule ule. Mashekhe wangu, angekwenda katika taratibu idfa billati hiya ahsan.
Mmoja leo kanitumia message, bwana mimi nimeamsha mke wangu kia sana bwana, nikamwagia maji, sio ndo nzima ya maji kamwagia. Mwanamke anasema kuanzia leo mimi sio Muislamu. Ananiuliza sasa ndoa ipo hapa? Kama ushalikoroga. Wallahi leo hii message mpaka sasa hivi. Sasa inakuwaje? Sasa sio hivyo shekhe, sio jazba fulani basi buruza buruza. Kwa hiyo ukifanya kwa hivyo, Allah anaahidi fa idha alladhi bainaka wa bainahu, basi yule ambaye kati yako wewe na yeye adawa, kuna uadui mkubwa. Adawatun, uadui wa aina yote, nakira hiyo, au adawatun litadhim, kuna uadui mkubwa. Kaannahu waliyun hamim, Allah atakuja kumbadilisha huyo, atakuja kuwa kama rafiki yako wa karibu, kipenzi chako. Hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Fa idha alladhi bainaka, hii katika miamala yote popote pale, hata katika kazi na wenzio, hata nyumbani na familia na watoto, ukienda katika taratibu hizi yatatengenezeka mapenzi tu, yatatengenezeka mapenzi tu. Wama yulaqaha, Allah anasema haya habari hizi hawezi kuzipata hizi, hazipatikani kwa certificates za chuo kuliatu dawa wala wapi. Wama yulaqaha, hakuna atakayoyapata hayo sifa hizo nzuri kama hizo, illa alladhina sabaru, isipokuwa wale waliosubirisha. Subra, ndani ya subra Mwenyezi Mungu ndo anakupa hizo tataraqi, anakupa pandisha daraja, watatadhahab au watatahadhab, anakupa Mwenyezi Mungu akhlaq, yeye Mwenyezi Mungu anatoa hizo. Illa alladhina sabaru wasbir wama sabruka illa billah, vumilia na haukuwa uvumilia wako isipokuwa kwa ajili ya Allah. Hiyo habari Allah mwenyewe anasema ma yulaqa, hakuna ataweza kuzipata sifa hizi, hazipatikani kwa ujanja ujanja, kwa kusoma sana wala kwa kusomesha sana, illa alladhina sabaru. Subira yenyewe kwenye dawa, kwenye uwanja wa dawa, subira kwenye uwanja wa dawa ndio kwenye makero huko. Wama yulaqaha, na hakuna atakayezepata sifa hizo ambazo ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa alladhina sabaru, isipokuwa wale wenye subra. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hakuna anaweza kuzipata sifa hizo isipokuwa yule mwenye nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtamuona kidudu mtu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hadhin adhim, ana heshima na nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana fungu kubwa, thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ni dai, wewe ni dai, hivi vitu ndivyo na pamoja hivi. Dai naye vita vyake vitakuwa pamoja na dai. Kuna dai mwingine vile vile analingania huko, hamwachi. Wewe si dai, basi vita vya dai vitapigwa na dai mwingine, hana silaha hiyo. Na vita vya dai huyu wa dawa, dai wake wa kumpiga vita huyu ni nani? Sheitani au shekhi wangu? Sheitani hapa naye anapiga dawa, yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani naye analingania. Sasa sheitani wewe ukijikita katika hizo sifa atataka ikutibua. Sasa ndio Allah anakuambia wa imma nini, asemaje? Yanzighannaka minash shaitani nazghun, kama sheitani atakukoroga kidogo akakuchomolea hizo sifa, akazitoa hizo sifa. Yani katika mazingira unajikuta wewe umepaniki tu, unazungumza ovyo ovyo bila mwenyewe hata kujielewa. Pahali pa kuonesha upole wewe unaonesha ugumu. Kuna bwana mmoja anambia, bwana mimi na pressure inapanda panda kiajabu ajabu. Kwa sababu alikuwa rafiki yangu, nikaambia kwanza, nikaambia asili ya pressure, asili yake kwanza kibri, inaanza kwenye kibri. Unakuwa na kibri fulani, kibri fulani, basi Mungu anasema acha kipande, ndio kinapanda kile kibri. Au shekhe wangu, si kibri? Sasa wewe kitu cha kwanza, maana sasa nachukia na mimi huwa nakasirika kwa mambo madogo madogo madogo. Nikamwambia wewe iulize nafsi yako hili jambo dogo, ili kweli wewe mtu na akili yako, hiki kitu cha kukasirika kweli? Fanya zoezi hilo. Pesa nimetia mfukoni, nimesahau nimetia mfukoni, nimepaniki. Sasa unajiuliza, sawa baba ule upaniki, lakini kweli hili jambo la kupaniki kweli? Ukifanya hivyo inshallah taala mambo yata nini? Tapungua pungua kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo sheikh wangu.
Kwa hiyo hapa anasema Mwenyezi Mungu, sheitani imma yanzighannaka shaitan minashaitani naz'un, na sheitani akifanya vitu vyake akakutoa akakuweka mbali na hizi akhlaki, ukajikuta sio wewe tena, shapaniki, unazungumza zungumza ovyo, inatakiwa ufanye nini? Fasta'idh billah, haraka jilinde na jilinde, taka msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujilinde na shari za shetani. Ujue ni shetani, dai hawi hivi. Sifa ya dai hana intiqam, hana kulipiza kisasi, hana kulipiza kisasi dai. Ukiwa na ukijiona umejiweka katika mazingira ya kisasi, basi wewe una dawa yako nyingine, sio dawa ya mitume. Kwa hiyo ukiona hivi, fasta'idh billah, haraka haraka we jilinde, taka msaada wa Mwenyezi Mungu, fasta'idh billah, jilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jilinde. Innahu huwa samiu alalim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikizi, anasikia vizuri hizo kauli zenu, alalimu, tena anajua hayo matendo yenu. Rabbi, hapa inaonekana mimi nimeteleza, shetani kanichezea, fasta'idh billah. Kwani hata Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yule jamaa yule katika jamaa wa Firauni alomkata kibao, fawakaza, akammaliza hapo hapo pale pale. Musa akasema hadha min amali shaitani. Mtume na mbata wapi na wapi? Mtume na mbata. Kwa hiyo ni katika matendo ya shetani. Hadha min amali shaitani innahu aduwwun mudhillu mubin. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu faghafara lak. Sawa sawa, imekwisha hayo. Wakati moja moja inawezekana ikakutoka ile ghafla ghafla, sio mbaya vile vile, ha? Lakini sta'idh billah. Hipo shekhe, sio basi yake yake tu yake yake. Vipi ukileta za kuleta unakunguta kidogo, alafu nakaa sawa vile. Si Musa huyu kambamiza mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya zinazofuatia anaeleza hii nyinyi kubembelezwa ni hisani tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka mje katika ibada ili mpate kheri za duniani na akhera. Lakini Mwenyezi Mungu si muhitaji wa nyinyi kabisa, si muhitaji chochote, hanufaiki kwa ibada zenu wala hadhuriki kwa maasi yenu. Na si nyinyi mbele ya viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi hata sifuri hamfikii mbele ya wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya kuambiwa msione ala Mwenyezi Mungu anataka chama chake kiongezeke, hana chama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo maslahi yenu ndio anapa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama za kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama za kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio alama ya kudra. Maanake mtu anaweza kuiona mbingu ile akasema angalieni kudra ya Mwenyezi Mungu. Ile sio kudra ya Mwenyezi Mungu, ile ni alama ndogo tu kwa Mwenyezi Mungu ana kudra, Mwenyezi Mungu ana uwezo. Hiyo ni alama tu. Kwani wewe ukiona unyayo wa ngamia ndo ngamia mwenyewe? Kuna tofauti kubwa kati ya unyayo huu unakuonesha kama kuna ngamia umepita hapa au wewe wangu. Sasa unyayo na ngamia vina usawa kiasi gani shekho? Ha? Hasa hizo mbingu saba, ardhi saba, milima nao kina Jibril wote, aya ni alama ndogo ya uwezo na kudra ya Mwenyezi Mungu. Kudra ya Mwenyezi Mungu hakuna yote anayejua isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndio anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za uwezo na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana. Fikirieni tu sana nidhamu hii, nani anayesimamia miaka nenda miaka rudi? Nani? Profesa gani? Mwanasayansi gani? Injinia gani? Na mnaona mambo yanakwenda, al-lailu wan-nahar washamsu wal-qamar, maslahi yake makubwa, shamsu wal-qamar, jua mwezi, nesha uwezo na kudura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni alama tu za uwezo na kudura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama ndio hivyo basi, la tasjudu lishamsi, dhakara aljuz'a wa arada alkulla. Msije mkalisujudia hilo jua shams, wala alqamar wala lilqamar, wala mkasujudia nini mwezi. Wasjudu lillah, msujudieni Mwenyezi Mungu. Hapa kataja vitu hivi kwa sababu huko nyuma kulikuwa na washirikina, wao wanaabudia mwezi na jua. Lakini kataja hivi kama juz, maana yake kisisujudiwe chochote kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujudiwe Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. La tasjudu lishams Wala lilqamar, msisujudie jua wala mwezi. Tufanyeje? Wasjudu lillahi, msujudieni Mwenyezi Mungu alladhi khalaqahunna, ambao Mwenyezi Mungu kaviumba hivyo. Kama kuna utachokiabudu, utachokitegemea, utachokitarajia kinyume na kilichoumbwa na Mungu, ruhusa fanya hivyo. Kama kipo kimejiumba wenyewe, kimejitengeneza wenyewe, kinajiendesha wenyewe, kama sifa hiyo nayo. Lakini kinyume na hivyo, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mwelekee hai asiyokufa basi. Kwa hiyo hapo ndio tunaambiwa hivyo, vyote vipe mgongo, mwelekee mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum iyyahu ta'budun, kama nyinyi mwamwabudu yeye tu, bimaana mumwabuduni yeye tu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya yote yale yanaweza yakagawanyika vile vile makundi mawili, yanaweza kagawanyika makundi mawili, kama vile adhana, muadhini ataadhini hapo, lakini baraka ya adhana, hata asipokuja mtu atakimu mwenyewe ataswali, au unasemaje mashaikh wangu? Wengine hawatokuja. Basi ndio hivyo hivyo, sifa ya dawa iko hivyo. Fanistakbaru, kama wataleta kibri, wakaendelea na wewe upuuzi wao kusujudia au kuvuyamini kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, vile vilivyokuwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ase Allah subhanahu wa ta'ala asema falladhina inda rabbika, basi wale waliokuwa mbele ya Mola wako huko, walokusudiwa hapo ni malaika, yusabihuna lahu billaili wan nahar, wao wanaswali wanamsabihi Mwenyezi Mungu siku na mchana, non stop, masaa 24 kwa mahesabu ya mabilioni ya malaika. Unaona ambayo Baitul Maamur, hiyo Baitul tangu Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza akavyojenga Baitul Maamur. Mbingu ya saba kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur. Huko sasa na Kaaba, kama lingeanguka jiwe kutoka kule basi lingepiga kwenye Kaaba. Kama sisi ilivyokuwa tawafu zetu na ibada zetu kwenye Kaaba pale Maka, na malaika hiyo ndio qiblatul malaika, malaika wa habari zao ziko pale. Kila siku wanaingia na katika msikiti huo na wanatufu hapo malaika 70,000 wanaondoka. Siku ya pili wengine hao waliotufu jana 70,000 hawatorudia tena mpaka kiyama, na kila siku 70,000, kila siku 70,000. Qatar, tone la mvua, tone la mvua shekhe, halianguki isipokuwa mpaka linakuja na malaika alifikishe pale lilipotakiwa kufikisha, kakamiliza kazi yake, yeye ndo anaendelea na habari zake nyingine. Haya matone mangapi ya mvua? Malaika wangapi? Wewe kila mmoja, wajanna lakum hafadha, kila mmoja hapa na malaika wa kumhifadhi kama wanane, wao wanacheza hapa kwenye uso uso tu. Kinyume na hivyo, kuna majini anasema la khatafakum, hawa majini wangekutofueni nyote kama vipofu watupu katika dunia, lakini malaika wapo. Na wewe unaona mazingira mengine, bonge la mzinga, bichwa limebondeka, lakini macho yako vile vile. Unashangaa katoka vipi? Sio katoka hivyo, kuna mambo nidhamu wewe hujui. Kwa hiyo fa in istakbaru, wakileta kibri, falladhina inda rabbika, wale waliokuwa mbele ya Mola wako huko ni malaika, yusabihuna lahu billaili wan nahar, wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wa hum la yasamun, hawachoki, hawachoki. Kwa hiyo habari ndio hizo ndugu zangu wapenzi watukufu. Kuna mambo matatu hapa tuliyotakiwa haraka haraka ili tupate usalama wa duniani na akhera. Kwanza sisi wenyewe, qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kuwa na msimamo, sikubali kuyumba yumba. Jambo la pili, dini ya Mwenyezi Mungu, shughulikie dini ya Mwenyezi Mungu, hangaikie dini ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, jitahidi kujipamba na sifa njema. Sisi tukisema hizi sifa sita, sifa sita, watu wanajua za kuimbia imbia, za kusemea semea, kumbe za kujipamba. La ilaha illallah, tauhidi kamili, Muhammad Rasulullah, sunna kamili, as-sala, ibada na nyingine zote zinaingia humo. Al-ilmu ndio hiyo tunayozungumzia. Na ile kuwa makini, Sheikh wangu. Sio na kwenda kwenda tu, uwe makini, usiwe katika hali ya mghafala, ndio hiyo dhikri tunayozungumzia. Akhlaqi ndio hizo tunazungumzia, ikhlas ndio hiyo tunazungumzia. Mwisho msimamo kamili wa kuihami dini ya Mwenyezi Mungu popote pale. Haya. Kwa hiyo nayo ndio Qur'ani ndio inatutaka hivyo. Tukae sawa sawa katika ibada, lakini tukae sawa sawa katika dawa, lakini dawa tuipambe kwa akhlaqi. Yatakuja matatizo ya haya na yale, kimbilia Wapi? Mahakamani? Kwa Allah, fastaidh billah. Hakuna cha kuandamana, hakuna cha mahakama, hakuna kushtaki huku wala kushtaki huku. Fastaidh billah, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Allah atamaliza mambo yako. Mwenyezi Mungu atufahamishe, Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah.